Mwenyekiti, tumeongea hapa swala la matatizo ya sekondari na university. Mimi sina tatizo, lakini labda nimuulize Mheshimiwa Waziri, mimi mtoto wangu amesoma, anatakiwa kupata digrii kwa miaka 4, ameishia miaka 2. Mimi nimekosa hela, ameshindwa, amerudi. Huyu tunamhitaje? Kwa nini asipewe nusu digrii, Mheshimiwa Waziri? Mwandikie nusu digrii, kwa sababu anayeamua digrii sio wewe, anayeamua digrii ni mwajiri.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa Mheshimiwa Mwanaisha Engineer.
Naomba nimpe taarifa Mheshimiwa Kishimba kwamba katika competence based education type, mwanafunzi anaposoma akishindwa kufika mwisho pale katikati anapewa ile NTA level 7, inakuwa sio degree kamili, bali hapa nyuma kuna cheti ambacho anapewa kabla hajakamilisha ile degree yake. Hiyo iko hapa hapa Tanzania. Ukienda DIT wanatoa competence base, unasoma ile, unapewa kitu inaitwa Higher National Diploma ambayo una
Mheshimiwa Engineer, natamani ya kuelewe Mheshimiwa Kishimba unachokisema. Mheshimiwa Kishimba, unaipokea taarifa?
Yani ni kwamba
Ipokei Mheshimiwa Spika, kwa sababu huyu mwajiri sio wewe Mheshimiwa Lurega, mwajiri engineer, mwajiri ni mtu wa Kariakoo. Unamwambia mimi nilikuwa nasoma miaka 4 nikakosa hela nikaishia 2. Anakuulizaje? Haya maneno ya competence hajui, anakuambia unayo nusu degree, si ndio? Wewe niandikie mimi hayo maneno yote yalete hapa chini, siandika nusu degree ili tajiri ndio atoe maamuzi. Manake haya mengine yote mnayoongea ni mautapeli. Eleza kabisa kwamba mimi nina nusu degree. Mheshimiwa Mwenyekiti, najaribu kueleza kitu ambacho kiko kwenye field kabisa ya maisha. Naomba tu dakika moja nimalizie.